Sadaka unayopewa ni jaribio lako na Mungu. Kuna watu wanatoa zaka hapa, Mungu amenionyesha kwenye ulimwengu wa roho, yaani ni watu wanapita kwenye mapito magumu, si kawaida, magumu, mpaka amepata shilingi 10,000, shilingi 5,000, ametoatoaje hii hela? Mjaribu Mungu kwa kidogo.
Kwa ajili ya Warriors Choir. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Asante wapendwa.
Mungu amenionyesha kuna sadaka kama si chini ya 10, 11 hivi, na kila sadaka ina kazi yake. Yawezekana wewe ni mtoaji mzuri wa zaka, lakini jicho la Mungu alijaona katika utoaji wako wa zaka. Yawezekana wewe unatoa sana sadaka zako za ahadi, lakini Mungu yawezekana na jicho lake halijapiga pale, kwa Mungu hawezi kukuinua. Inawezekana unatoa sana zaka, lakini Mungu hakuinua kwenye ahadi yako. Unaweza kuwa unatoa sana sadaka labda ya mavuno, lakini Mungu akakutolea akakupa mafanikio kwenye zaka nyingine ambayo huenda hata hujui. Kwa hiyo ni lazima tuzijue sadaka zote, na tukianza kuzitoa tuende tunazitoa zote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nimalizie hapa. Mungu awabariki sana. Tuonane Jumapili ijayo. Tutazungumza habari ya malimbuko. Malimbuko ni nini? Kwa nini tutoe malimbuko? Na wapi kwenye Biblia walitoa malimbuko? Niombeni kwa Mungu anipe ufunuo hayo maandiko niyapate. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya masomo nitayaandaa kwenye nani, afu atakahitaji nitampa. Ngoja niyatengeneze vizuri alafu nitawapa mweze kuyapitia kuyasoma.
Wanyonge, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Wapendwa, tunamshukuru Mungu juu ya masomo haya. Ni masomo yanaonekana katika hali ya ugumu sana, maana ni sehemu ambayo mimi naitaka katapila, matengenezo ya maisha ya moyo wa mwanadamu na mahusiano ya Mungu. Katika mfano mkubwa ambao wametoa hapa, namna ya wewe unapotoa sadaka unadhihirisha ni namna gani kwa viwango vyako na Mungu. Mmoja alisema, mimi mchungaji, kwa kweli siwezi kuabudu kwa sababu sina sadaka ya kumpa Mungu. Nitatoaje? Aibu, kwa sababu kuna watu wanatoa 10,000, wanatoa shilingi 5,000, wanatoa shilingi 10,000. Mimi siwezi. Anasema siwezi. Anaongea kwa hisia. Yaani unamuona yule mtu kwamba huyu mtu angekuwa tajiri, angekuwa ni mtu ambaye kwa kweli angefanikiwa sana. Namna ya kuishi na ndugu tunaoishi nao, na kwamba unapoishi na mtu wa namna hiyo, hebu chukua nafasi ya kumpa Mungu nafasi, usishindane naye. Hana kushindana na Penina, Hana kushindana na Penina. Alichukua nafasi mbele za Bwana, akaanza kumlilia Mungu. Alipiga hatua kwenda mbali mahali palipokuwa madhabahu, akaanza kumweleza Mungu habari njema, akaanza kumwambia hoja ya moyo wake, akaanza kumwelea katika maeleo mazuri ya ndani ya moyo wake, kuna nini kinachoelea ndani yake ambacho kingempa shida, nini kinachoelea ndani ya nafsi yake aweze kupata mkono wa kumzamisha ili atoke katika yale maeleo ambayo yanamtesa. Penina alishangaa kukuta aliyetarajia atakuwa ni sehemu ya kituko anapata mtoto. Penina alikosa matumaini, alikosa namna ya kufanya. Siku moja ukiwa mtu mwenye kunyamaza ukamtazama Mungu, kuna watu wanakuona leo katika maisha haya, kuna siku moja watakushangaa, si wewe tena yule waliyekutambua, wanakuona ni mtu wa tofauti, mtu wa ajabu, mtu ambaye haiwezekani kwamba ndiye yeye, lakini itawezekana kwa sababu ndiye wewe unayeonekana siku ile. Masomo haya unapokuja kwenye ibada, Yanapita katika nyimbo, katika maombi, katika mahubiri, katika utulivu tunaokaa. Kila kitu kinaonyesha namna ya ibada ilivyo nzuri, na ndio maana tunasema ukifika kwenye ibada, mwambie ndugu yako, niache, nimekuja kwenye ibada yangu, usiniguse, ili utimize haja ya ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tungeomba tena kwa nafasi hii tumheshimu Mungu kwa maombi. Tuombe.